Ongea, wewe ndio mweshi.
Rais William Ruto ako na ajenda mzuri sana.
Good.
So far tumeteremsha mafuta, saa hii tukateremsha unga, na saa hii wengine wanatuambia hapa ati rais hafanyi kazi. Mimi kama kijana mwenye anatetea rais, nitasimama kibete kutetea Rais William Samoei Ruto.
Kibete tena ama kidete? Kibete ama kidete?
Sababu nimesikia wengine wanasema hapa ati uko kwa ODM ati ndio vijana wanaweza grow. Mimi nawauliza, kuna mahali kwa ODM, kuna mahali kwa ODM kijana yote ako na kiti alipewa?
Unaishi Soweto.
Si wote ni wazee. Tukianza na Raila mzee, mdogo wake mzee, ule mwingine ni mzee.
Edwin Sifuna ni mzee.
Kwani kuna mzee? Kuna kijana ODM?
Sifuna ni mzee.
Kuna kijana ODM?
Sifuna ni mzee.
Angalia, angalia, angalia mahali kama UDA.
Babu Owino ni mzee. Babu mzee. Ah, wewe umechanganyikiwa.
UDA ukiangalia Malala SG kijana.
Watu wa UDA
Nani?
Ukiangalia Kimani
mlichanganyikiwa.
Malala mwenye alianguka ama ni kijana wa
Ichung'wah kijana. Ukiangalia Ndindi Nyoro kijana. Ukiangalia rais mwenyewe kijana. Wacha niwaambie bwana, siasa ya wazee imeisha na wakati.
Na Gachagua. Lakini Sifuna ni mzee.
Saa hii ni vijana ambao wanachukua uongozi.
Nyumba ya mabati. Unaishi Soweto, nyumba ya mabati.
Na my friend, wacha nikuambie, wakati nilikuwa nina support Raila Amolo Odinga, mimi wacha nikuambie, nilikuwa kwa shida kubwa sana.
Tumekuchangia pesa last week ya rent. Nyumba ya rent. Tulikula pesa ya Azimio ndio ukaepa.
Nilikuwa chokora.
Tulikula pesa ya Azimio.
Saa hii niko karibu na rais.
Ndio maana hujui kuongea.
Wewe ushaingia, uliza huyu mwenye huyu Nuru ananipigia kelele. Muulize kama anajua mahali headquarter ya ODM.
Kuingia kwa headquarters sio shida.
Watu wa
Ajui
Hiyo sio shida.
UDA mjielewi.
hata ajui mlango.
Kuingia kwa headquarters sio shida, my friend.
Mimi kama kijana wa rais niliingia kwa headquarter nikapiga press katika headquarter.
Ukifanya nini? Ukifanya nini?
Wewe ushaifika?
Ukifanya nini? Ukifanya nini?
Ushaona ndege?
Wewe jibu mimi.
Ushaona ndege?
Enda kutana na Ruto ndio nikutambue.
Ushaifika ODM?
Acha kunipigia kelele.
Ushaifika ODM ukapiga press?
Wewe ushaiona ndege?
Enda kutana na Ruto.
Haujawahi.
Ambia Ruto aite huyu mtu.
Na ndio nakuambia mimi kama
Acha.
Anamjua Ruto, anamjua.
kijana wa rais niko tayari kupambana na yoyote atakuwa anakwenda against William Samoei Ruto.
Acha. Pambana nini wewe? Wajinga wawili wanatembea pamoja.
Na mimi ninasema
Nani?
huyo ajue ofisi ya ODM, ajue ofisi ya ODM.
Utapambana na nani? Ati mimi sifanyi nini?
Ruto hakujui.
Mimi niko hapo,
Kwani kuingia kwa ofisi ya UDA imekuletea nini kwako?
niko pale,
Na uko na jacket nilipiga nayo kura.
mliona nikipiga press mahali Malala alikula, Malala alikaa, ndio mimi nilikaa.
Press ilikusaidia nini? Acha.
Uliza huyu jamaa kama ashaikaa hata kwa ODM headquarter.
Ulikuwa unaota. Wewe ulikuwa unaota.
Hawawezi, sababu mimi ninajua siasa za ODM ni kutumia tu, kutumia watu kama hawa.
Kwa kitanda. No wonder uko hivyo.
Mimi bwana, wacha niwaambie bwana, Rais William Ruto ako na ajenda mzuri
Kutumia kina nani? Kutumia kina nani?
Na ajenda gani moja?
na tuko tayari kusupport rais kwa vyovyote vile.
Sema ajenda moja.
Saa hii wale watu wanalia maisha ni ngumu, wale watu ni lazy.
Sema moja. Sema moja. Wewe Black Current, sema moja. Sema moja.
Wale watu wanaishi ati maisha ni ngumu, ni lazy. Mtu anataka amke saa 4 anasema unga imepanda, unga imepanda, unga ilipanda wapi?
Si useme moja, ajenda moja. Sema ajenda moja.
Amka mapema, enda kazi. Mwingine anasema hapa ati mimi naamkanga saa 9 ati naharibu makende yangu.
Wewe sema ajenda moja ya Ruto.
Wacha nikwambie my friend, if you want to be successful, wake up early in the morning, you'll get to player.
Ajenda moja nataka.
But if you wake
Top player kwa bodaboda.
late, you will not get top player.
Top player kwa bodaboda.
Top player ni kuamka mapema unapata.
Kubeba mama kuna matako inatoshana hivi ni top player.
Lakini kuanza ati lazima utetee ati usipo.
Nyamaza kidogo.
Hebu nyamaza kidogo.
Top player ni nini naongelea?
Kusema ukweli, umesupport UDA. Dennis, si ni mimi nimekuchangia nyumba ya mabati pale Soweto. Nyamaza kwanza. Nataka kusaidie.
Nataka
Usiaisema siasa ya porojo.
Yes.
Dennis, nataka nikwambie ukweli.
Umeuliza swali nzuri. Wacha nikwambie.
Unisaidie.
Wacha niambie hapa leo. Mimi wakati nilikuwa nina support RailaOdinga nilikuwa nakaa kwa nyumba ya mabati. Sasa hii nakaa kwa nyumba ya 3 bedroom.
Wacha
Watu wote wa Azimio wanakaa kwa nyumba za mabati hapo Soweto. Hapa Soweto.
niko na swali.
Hata uliza Nuru Okanga anaishi wapi?
Swali.
Dennis,
Muuliza anaishi wapi?
nataka unitajie.
Swali. Niko na swali.
Nataka unitajie mtu mmoja ana support Azimio na
Uliza.
Wakati ulikuwa Azimio, ulikuwa unaendesha pikipiki ya petroli.
anaishi Soweto nyumba ya mabati.
Sasa hii umeingia UDA, unaendesha hii ya charging battery. Kwa nini umeenda kwa hiyo ya battery? Kwani bei ya mafuta imekushinda?
Sikia. Wanahabari tafadhali, mko hapa. Pikipiki yangu iko hapa.
Gani?
Na mimi naendesha pikipiki yenye naeka mafuta. Na mafuta saa hii imeshuka.
Kwa hivyo wewe support.
Huyu mzee wenyu atatoa wapi excuse ya kusema ati mafuta imepanda saa hii?
Wewe umechanganyikiwa.
Imeshuka, my friend.
Mwende mwambie Raila akaambie
Imepanda, mafuta inapanda na 100 inateremka na shilingi 5.
Mimi wacha Mwambie kitu moja. Rais William Samoei Ruto, sisi tuko tayari na tutaendelea kusupport Rais William Ruto mpaka 2032. 2032 ikifika, Rais William Ruto atatupea signal na hapo ndio tutaweka kura zetu. Unaona?